Hapo naongopewa sasa. Ona magari mawili, gari moja nanigia mimi mwenyewe unatembea kwa miguu. Utamuongopea baba yako mbwa eh. Acha tu niamini vidogo vingine vilivyotangulia, lakini vya mwisho ni viache kama vilivyobaki. Wewe unigee gari moja, mimi wakati mwingine natembea kwa miguu, unaona mimi potwa ngoma.
Huku nilipokuja maeneo yake ni ya vichochoroni. Uingie kichochoro fulani utokee sehemu nyingine, kwa hiyo ni ngumu sana kuja na usafiri.
Basi sawa. Huku nilipokuwa natoka ndo sehemu ambapo yeye anaishi. Mpaka kwake napajua. Ila nitakupeleka mpaka pale. Ila mimi sitaweza kufika mpaka nyumbani kwake kabisa. Nitakwambia tu bana nyumba yake ni hii, alafu ukishafika pale wewe utaingia utaenda kumalizana naye. Sawa? Lakini milioni 2 yangu unanigea kama unavyoniahidi.
Hamna shaka.
Na kwako nakaa. Baba, mimi sijui kupigana mzee wangu, mimi jiwe tu. Ukinitapeli mijiwe. Ngumi mimi siwezi kurusha. Maana ngumi tena kushindana na mandonga eti ngumi ngumi mpaka siku kinundu kitoke haka siwezi. Mijiwe mimi hata ukikaa mbali na kuagizia, yani sikosagi, nalenga mie. Let's go.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela, unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki.
Na kama unamwamini kweli, lazima umsimamie yeye na umuombe yeye kwa kila kitu. Kwa sasa inabidi ufanye maombi sana, inabidi umlilie sana Bwana, maana Bwana ndo mwokovu wako kwa sasa. Hauna mwokozi wako mwingine yoyote zaidi ya yeye. Kwa usipomshika kisawasawa naye akakushikilia, utajikuta unapoteza malengo yako. Inabidi tufanye maombi kwa ajili ya kukata roho za kishetani, roho za majini na roho ya pepo mchafu ambaye anakusumbua katika maisha yako kwa sasa. Ukimshika yeye, basi atakushikilia muda wote, maana Bwana yeye ndo muweza kila kitu.
Sawa mchungaji.
Basi sawa, tusimame tuombe.
Kiukweli unachokitaka mimi siwezi kukifanya. Siwezi kukifanya kabisa mama. Na ujumbe wako hapa nimeupata. Nimeusoma vizuri. Na nikwambie kitu usichokijua, mimi nimeamua kumrudia Mungu wangu mama. Mambo ya kidunia mimi siyataki. Hasa mimi kuvaa suruali pana kweli iwe inakukera. Eh? Haya sasa unataka niishi maisha gani? Niishi maisha ya vijana wanaovaa visuruali vilivyotoboka chini ya magoti. Eh? Wanaovaa vikaptula vifupi. Asa hayo maisha gani mama? Yaani hicho ndo kitu kilichosababisha uondoke kwangu kweli? Eh? Na angalia ulivyonifanyia basi. Bora ungenifanyia hata uungwana uniachie hata kilago. Ndani nimebeba kila kitu mke wangu kweli. Hata kama mmeamua kuondoka, mimi naanzaje maisha? Eh? Naanzaje? Hebu fikiria.
Sasikia. Tumeshafika. Na nyumba yenyewe ndo hii. Lakini mlango uko kwa hapo. Sawa? Ukienda hapo hala hala usinitaje. Usiseme wewe chumvi nyingi ndo kanitajia hapa, utakuwa umeniangusha. Sawa, utakuwa umeniangusha babangu. Nenda, mimi naheshimiana naye kama dada yangu huyo. Sawa? Haya nenda.
Okay. Kwa hiyo ni kwa hivi mbele kidogo.
Nyumba hii nimekwambia mlango uko hapo, mbona uelewi bwana mkubwa?
Okay, sawa.
We, subiri kidogo. Njoo. Hebu nipe kwanza milioni 2 yangu kwanza.
Kwani una wasiwasi gani? Nitakupatia, ngoja kwanza nikamuone.
Mpaka umuone jamani. Uniamini mimi kama hapa ndo anapokaa mpaka umuone.
Sasa wewe uniamini, bado nimekuambia utakuja kuishi pale nyumbani kwangu.
Haisio kigezo cha kuniambia mpaka nije kukaa kwako. Hata ukinigea milioni 2 pekee kinanitosha. Unaelewa vizuri? Maana sio kuna nilegeza legeza mwisho siku kumbe nikakosa kabisa. Nikie kwanza milioni 2 yangu kwanza.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Unastahili Bwana wa mabwana.
unastahili Bwana wa mabwana, unastahili ye.
E Baba, E Baba, katika jina la Yesu tunakuja tena kwako, tunakuja kwa mikono miwili, kwa miguu miwili. E Bwana, tunaomba ututakase kwa damu yako,
Huo sio binadamu. Wewe unataka mimi nikuchore tatu kifuani, unataka sio nikuandike kwenye mkono wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hayo ni mambo ya kidunia mamangu. Ila mimi sitajutia. Wewe nenda, mimi nabaki kubaki na Mungu wangu. Yawezekana akanipa chaguo lingine lililo sahihi. Hapana. Unasikia? Hicho ulichokiamua wewe ndo ulichokiona ni sahihi katika maisha yako. Lakini ungekuwa unapenda maisha yaliyo sahihi, sasa hivi nilikorudi huku ndo mstari mzuri. Wewe ulikuwa unapenda ninavyovuta bange mimi. Ulikuwa unapenda ninavyoshinda maskani mimi. Mungu ameniokoa. Ameniokoa, amenirudisha kwenye mstari mzuri. Wewe unaona tena mimi nakosea, unaniona mimi nishakuwa kibabu, unaniona kama mimi tena nimekuwa mdudu. Ni kwa nini?
Okay, basi nisubiri nakuja.
Sema anajiamini huyu, inawezekana kweli atanipa huyu. Anajiamini. Bosi. Bosi gani huyu anatembelea na ndala?
Hodi. Wenyewe. Hodi.
Yaani nitakuga gari moja. Wewe mwenyewe anatembea kwa miguu, alafu anaambia utaniga gari moja. Sio unanidanganya. Wewe milioni 2 zangu hawajanigawa, utafurahi. Hapa tafuta na mjiwe wangu hapa nipate mjiwe nimshike nao hapa. Kasa kuniga nampa mjiwe wa sura afu nduki.
utufungulie milango yote iliyofungwa, uikate milango ya shetani. Tenda muujiza kupitia jina lako. E Bwana, muumba mbingu na nchi, mfungulie mwanadada huyu ambaye anahangaika, ambaye anazunguka na majini na mashetani. E Bwana, tenda na kufanya Baba muujiza wako, watu wazidi kuamini kwamba wewe ni Bwana, Bwana muweza vitu vyote, muumba mbingu na nchi. Tunakemea, tunafungua milango yote iliyofungwa. E Baba, katika jina la Yesu. E Bwana, tunaomba ufungue milango hii. Tunakemea fire, fire, teketeza vyote milango ya shetani, teketeza mizimu.
Yeah.
Bwana, tunaomba ufungue milango hii, tunakemea fire, fire, teketeza vyote milango ya shetani, teketeza mizimu, teketeza vinyamkela, teketeza vingelegele. E Bwana, katika jina la Yesu tunakuomba na kukutukuza Bwana. Wewe ndo muweza kila kitu, wewe ndo unayefunga, wewe ndo unayefungua. E Bwana, tunakuja kwa mikono miwili.
Jamani, mbona kama kaweuka? Anacheza za kichina china, za kichina china, za kichina china.
Yaani mimi namshakata huyo shetani yako basi. Shetani aliyekupanda ni mbaya sana. Kwenye ujumbe wako unaniandikia umempata mwanaume aliye na tattoo amekuchora kifuani, Amekuchora tattoo yako kifuani. Kweli? Huyo ndo unahisi mwanaume mzuri? Hilo ndo unahisi chaguo lililo jema? Anavaa vipensi vifupi kama yuko uchi kweli? Zai mke wangu, yani mimi I can't believe, siamini, ila nenda, mimi nakuombea mengi kwa Mungu. Mungu atakutendea na rana iwaga inatembea inamfuata mtu. Mimi kama kuna kitu nimekukosea Zai, Mimi kama kuna kitu nimekukosea na ulivyobeba vitu vyangu vyote ndani. Aise, asante sana. Umekuja na fuko la shangazi Kaja kutoka kwenu, mimi nimekuja kukuomba msamaha, umerudi tena na fuko la shangazi Kaja. Wewe unabeba hadi kitanda, hadi godoro, hadi mkeka wangu jamani. Haya basi fanya utu, mimi nilale chini ya simenti. Kwa kweli hata kama Mungu amenipangia maisha yangu yawe hivi. Ngoja.
Hivi nitaweza kweli au niachane nao? Lakini sasa nitarudije chuo bila pesa? Na naelekea mwishoni kumaliza masomo yangu. Anyway, Mungu nisaidie. Ngoja nikafanye nao huo mchongo mmoja tu. Nikishafanikiwa hiyo 400,000 siendelei nao tena. Maisha haya, bora hata mama na baba wangekuwepo, pengine nisingepitia changamoto hizi.
Hilo jambo unalolitaka Zai, mimi nitalitekeleza. Si hata kwenye ujumbe wako umeacha kwamba mimi nikuletee talaka kwa babako. Mimi siwezi kuing'ang'ania talaka yako. Na kiukweli najua wewe kuwa sio fungu langu. Lingekuwa fungu langu basi ungebaki hapa, ungenivumilia. Kuvaa suruali pana, mashati makubwa ndio iwe shida. Kama riziki inapatikana na kuachia kila kitu. Na basi siku hizi nimeongeza hadi kipato, sio kama zamani ambavyo nilikuwa na zurula zurula tu mtaani. Na kuachia shilingi 15,000 sometimes. Hivi Zai unataka nini mama? Basi bora ungenikimbia zamani ambapo nilikuwa nashinda maskani navuta bange. Sawa Zai. Kiukweli inaniuma japo sina budi, lakini talaka yako nitaileta tu. Nilikupenda sana Zai, na wewe unafahamu fika.
Kama tulipoishia jana katika darasa letu, na leo tunaendelea pale pale. Nafikiri jana tuliishia zile njia mbili za kuzalisha hukumu za kisheria, na leo tutaendelea na njia ya tatu. Njia ya tatu ni alqiyas. Tunaweza kuzalisha hukumu kwa kulinganisha, japo hapa napo kuna Waarabu walijitokeza, walikuja kupinga kiasi. Walikuwa wakisema la nastanbitul hukma bil qiyas, hatuwezi kuzalisha hukumu kwa kutumia kiasi. Lakini nguvu ya wanachuoni ilikuja ikawamaliza hapa. Sawa. Kwa hiyo mfano mfupi katika mukayasa. Sawa? Katika mukayasa sheria imekataza pombe, lakini tuangalie kwa nini sheria ilikataza pombe. Idhaatul mali al-ihsal, ni kuharibu mali, lakini pia inafyatua akili, unajitia uchizi mwenyewe.
Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya.
Haya shemeji, vipi?
Safi tu, sijui za wewe huko ulipotoka.
Uko salama tu, japo sio salama sana.
Na mimi shemeji nimetoka hapo kwa mchungaji, nimetoka kufanya maombi.
We.
Ya, ulinikuta mtihani kidogo leo na nikasahau kabisa kama mimi nipo naishi kwa imani ya Mungu. Nikashaishika, nikaingia kwenye imani za kishirikina.
Shemeji, yani hiki unachoniambia sitaki kuamini kwamba ulishawishika tena na mambo ya kishirikina shemeji.
Wewe acha tu shemeji, ni mitihani tu ilionikuta, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekumbuka na nimekumbushwa.
Nimeenda kwa mchungaji Tembo, nimefanya maombi na nimekiri makosa yangu kuwa sitoweza tena kurudia nilichokifanya. Nitabaki kwenye njia hii moja ya kumwamini tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio aloniponyesha mimi matatizo yangu. Ila ni vishawishi tu na shetani alijaribu kunishikilia, lakini nashukuru nimefanya maombi makubwa sana. Natumaini ile hali haitojirudia tena. Sitoamini tena imani za kishirikina. Yaani ni mwanzo wangu na ni mwisho wangu shemeji. Maana naamini Mungu yeye ndo muweza wa yote, na ndio maana nilipata upofu kwa muda mfupi na nikapona kwa muda mfupi kwa sababu tu ya uwezo wake na sio uwezo wa kishirikina.
Vile vile tukienda kulitafuta bange hatutolikuta katika Qur'an wala hatutolikuta katika hadithi, labda katika hadithi za kuokoteza okoteza. Maana sasa hivi mashehe wanaweza wakakaa wakaandika hadithi, akaandika lawau fulani, ukimuuliza hadithi hii umeipata wapi, yeye mwenyewe hajui. Lakini sasa sheria inabebeshwa vipi? Kile tunachokikuta kwenye pombe ndicho tunakikuta kwenye bange. Idhaatul mali al-ikhsar, inaharibu mali lakini pia inafyatua akili. Hukumu itabebwa, hukumu itabebwa ikifanyaje? Ikivutwa. Lakini ikifanywa kuwa mboga haidhuru, basi kwenye mboga hatukatazi. Na kama wataalamu watatuthibitishia kwamba hata ukiifanya kuwa mboga inalevya, tutaikataza kuifanya hata kuwa mboga. Kwa hiyo sheria namba 3 katika kudhalisha hukumu ni alkias, tunalinganisha.
Kwa hiyo bado naendelea kuomba, nimetoka kuomba na nitaendelea kuomba shemeji.
Okay, sawa shemeji. Na mimi mwenyewe pia hapo unavyoniona na mtihani shemeji.
Mtihani gani tena?
Shoga yako alichonifanyia ni kitu kigumu sana. Kabeba kila kitu ndani. Yaani ninavyokuambia kila kitu, kabeba godoro, kabeba kitanda, kabeba friji. Yaani ndani kumebaki kweupe, sina hata kitu cha kulalia.
Du.
Nasema bora angeacha hata kilago basi, mimi cha kuanzia maisha kulalia, lakini kabeba kila kitu. Na kubwa kuliko, anasema amepata mwanamume mwingine. Yaani shemeji, nachanganyikiwa kichwani kwangu. Yaani sielewi hata nifanye nini, lakini yote haya namwachia Mungu, kwa sababu Mungu ndo anayejua kwamba lini kitatokea hiki, kitatokea hiki kwa makusudi yake yeye.
Kweli.
Kwa kweli nimeukuta na ujumbe mzito sana aliouacha. Anasema hawezi kuwa na mwanaume kama mimi, ninayevaa suruali pana, ninayevaa mashati makubwa, ambaye nimeshika imani ya Mungu kama chakula. Yaani kiukweli kila nikifikiria kichwa changu kinaloli kwamba huyu mwanamke alikuwa anataka niendelee kubaki katika hali ile ile ya kuvuta bangi katika maskani, kucheza kamari. Lakini nimemwachia Mungu yote. 9 10, najua Mungu ndo anayetoa mke mwema. Akiamua kukupa anakupa. Kwa hiyo namuomba sana Mungu hata saizi anipatie mke mwema.
Sawa?
Sawa.
Ehe, basi kesho tutaendelea na darasa, lakini kwa sasa hivi tusome Qur'ani kidogo. Masafi yenu yako wapi?
Yapo kwenye dawati kule.
Haya, chukueni masafi yenu tuje kusoma. Haya, leo tunaanza Abasa. Tayari yote?
Tayari.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Abasa watawalla.
Abasa watawalla.
An jaahu al-a'ma.
Pole sana shemeji yangu. Yaani ni mitihani. Yaani dunia hii sijui amekabidhiwa nani, maana ina mitihani mengi. Mwanaume mwema ampati mwanamke mwema, na mwanamke mwema ampati mwanaume mwema. Yaani inakuwa kazi sana hapa, sijui kwa nini. Yaani kumpata mwanaume mwema kazi, na kumpata mwanamke mwema kazi. Yaani basi ni mtihani juu ya mtihani.
Kweli shemeji, kikubwa tumwelekezee maombi Mungu ili aweze kuyaweka yote haya sawa Make mimi ninachokiamini ni Mungu, linalotokea lolote ni kwa ajili ya Mungu.
Kabisa.
Kwa Mungu ana makusudi kubwa ya kunifanyisha yule mwanamke akaondoka. Basi na lingine zaidi, anataka talaka yake. Anasema niipeleke kwa baba yake. Hivi huu mguu unaouona napeleka talaka kwa baba yake shemeji.
Yaani Zai huyu ana mtihani mkubwa sana. Yaani amepata mume mwema, baada aitumie hii nafasi bado anaichezea. Anababaika na mambo ya dunia. Leo hii Zai hawa wanamthamini kwa sababu yupo kwako, lakini ona ukija ukimwacha atahangaika sana, maana wanaume wengi sasa hivi sio waoaji, ni wachezeaji. Na hawa wachora matatu ndo kabisa hawajapata kabisa upako wa Bwana.
Anjaahu al-a'ma.
Wama yudrika la'allahu yazakka.
Wama yudrika la'allahu yazakka.
Au yazakkaru fatanfa'ahu dhikra.
Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa nafikiri mmesikia adhana, hivyo tukajiandae kwa ajili ya swala insha Allah.
Sawa Sheikh.
Rudisheni masafu yenu hapa.
Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna